Na haraka haraka naomba pia tumpongeze, mbali na maeneo mbalimbali waliofika, lakini wanakwenda kuwafikia watu wengine 6,500. Sio jambo dogo. Mmeshapita nchi nzima, lakini mnaendelea tena. Huo ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hongera sana ndugu kabisa, hongera sana. Nimejifunza haraka haraka tu kwamba uwepo wetu sisi hapa pamoja, kwanza tusipoyajua haya inakuwa ni security threats, yaani viashiria hatarishi kwenye usalama yako wewe mwenyewe, sehemu yako ya kazi, na hata kupoteza mali katika sehemu zenu za kazi, na inakuwa ni hasara kwa familia yako pia nyumbani. Kwa ni jambo la muhimu na la msingi sana sisi kwetu. Ukizungumzia kupima afya ni wewe mwenyewe, lakini tumejikita lakini kuangalia afya hapa ni kulinda afya yako wewe na afya ya mteja wako ambaye anakuja kupata hiyo huduma. Mbali na hivyo, mafunzo haya tunaweza kuweza kuona kwamba ni namna gani tunalinda mali, property zetu ambazo zinasaidia kufanya kazi na sisi tunapata fedha za kuhudumia familia zetu, lakini kumlinda mwekezaji ili uwekezaji wake uendelee kuwepo na ili tena fedha izunguke na uchumi wetu uendelee kukua. Hili ni jambo jema sana na hongereni sana, mimi nimefarijika sana. Hongereni sana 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 sana.
Mafunzo haya ni sehemu ya utekelezaji wa sheria ya usalama na afya mahala pa kazi, ambayo inataka kila sehemu ya kazi lazima iwe na mtoa huduma ya kwanza mahali pa kazi. Mahali pa kazi ni sehemu ambayo watu wanakutana, kuna mengi yanatokea, kuna ajali zinaweza zikatokea. Ili kuweza kuokoa maisha ya mtu na uzalishaji uendelee, lazima kuwepo watu ambao wanaweza kutoa huo msaada. Nadhani mmefundishwa na mmeona umuhimu wa mafunzo haya, si ndio jamani? Lakini kama nilivyosema kwamba mafunzo haya ni sehemu ya utekelezaji wa sheria ya usalama na afya mahala pa kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza ukaguzi ambao tulikagua sehemu za kazi zinazohusiana na oil and gas zipatazo 1640 nchi nzima. Tumefika nchi nzima jamani, kokote nyinyi mnapopajua Tanzania na msipopajua, sisi tumefika. Kwa hiyo tumekagua na tunaweza kusema kwamba tuko katika position ya kusema suala la usalama na afya katika oil and gas, especially katika petrol station, likoje. Na si hilo tu, tumekagua mpaka kwenye depots zile kubwa kuangalia masuala ya usalama na afya, jinsi compliance level ilivyo.
Tumefundisha somo la kwanza ni la sheria zinazohusiana na mambo ya first aid, na la pili ni introduction, yani utangulizi katika huduma ya kwanza, na la tatu lilikuwa la mtu aliyepotelewa na fahamu. Haya ninayoyataja yote ni ya theory. Alafu pia tukafanya yale ya dharura mbalimbali zinazotokea. Kwa mfano mtu akipatwa na magonjwa kama diabetics, yani kisukari, au akapatwa na pumu au akaingiwa na sumu mwilini na kadhalika.
Tumejifunza mambo mengi sana. Hakika mimi nilivyotoka hapa sasa nitaweza kuwahudumia wenzangu hata ikitokea ajali kule kazini. Kwa mfano mtu aliyepata ajali ya kuungua, aliyepoteza fahamu, lakini pia hata aliyepata ajali ya kuvunjika. Kiujumla nitaweza kutoa huduma ya kwanza kwa sababu nimepata mafunzo mazuri sana na nimeweza kufuzu vizuri mpaka hapa nimepata cheti changu. Hakika nitaweza kufanya vizuri zaidi.
Mimi kimenivutia kipengele kile cha huduma ya kwanza kwa kuhusiana na janga la moto. Kwa maana sehemu yetu ya kazi tunayofanya inahusiana na hatarishi, jambo hatarishi sana ni la mambo ya moto. Kwa hiyo lile zoezi nimefurahia sana somo lile, kwa maana ndio zoezi hatarishi sana kwa mazingira tunayofanyia kazi sisi, janga la moto. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimeelewa jinsi ya kumsaidia mtu ambaye amepata tatizo la kuhusiana na moto, na mimi mwenyewe pia kujilinda kuhusiana na janga la moto.